Wake zao wanawanyima unyumba ama tendo la ndoa. Je, malezi ya baba na mama yana mchango wowote katika hili?
Swali zuri tena zito. Kuulizwa na kijana wa aina yako inaonekana kwamba umelelewa vizuri.
Asante sana.
Niwapongeze wazazi hao waliokuleta duniani.
Asante sana kwa niaba yao.
Sasa niseme hivi, kile mtoto alichokiona kwa wazazi wake, kama alikiona hivyo, kama nilivyosema awali, na yeye anaenda kufanya hivyo hivyo, kwa sababu ndicho alichokiona, alichojifunza, na watu wanajifunza zaidi kwa kuona kuliko vinginevyo. Kwa hiyo ishu ya malezi inarudi pale pale. Wazazi tunawalea vipi watoto, na wazazi tunaishije sisi kwa sisi? Yaani we baba unaishije na mke wako, na we mama unaishije na mume wako, sababu watoto wapo wanafanya nini? Wanaona. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine linaweza kuchangiwa na malezi, lakini upande wa pili watoto wenyewe. Maswala haya ya unyumba, ukiona unanyimwa unyumba, lazima pia ujiulize kwa nini ninanyimwa. Na kama unapewa ujiulize kwa nini ninapewa. Hawezi mtu tu kuamua kufanya maamuzi hayo. Jambo lolote linakuwa na sababu zake. Na ukumbuke tendo hilo linahusisha fikra na hisia, emotions. Sasa kama wewe huna lugha nzuri kwa mwenzako, huna neno jema kwa mwenzako, matendo yako, ukatili umechukua nafasi kubwa, ubabe umechukua nafasi kubwa, humtendei mwenzako mema, unatazamia hizo hisia chanya azipate wapi?
Dokta, katika baadhi ya jamii inaaminika kwamba huo ni wajibu na sio mpaka mtu abembelezwe ama aambiwe kitu kizuri, ila ni wajibu wake kutekeleza hilo.
Si sawa. Mwanamke na mwanamme kila mmoja ana nafasi ya kulifanya tendo liwe la furaha, sio mtu mmoja. Nirudie tena, mwanamme, mwanamke, wewe baba, wewe mama, kila mmoja anao wajibu wa kulifanya tendo la ndoa lilete furaha na si vinginevyo. Kwa hiyo kama ni wajibu, baba na wajibu, mama na wajibu.